Waligani petu wa FETY Media, ni wakati mzuri kabisa huu nakutana tena hapa mjengoni FETY Media, ikiwa ni siku nzuri kabisa huku tukiendelea kufanya maombolezo ndugu zetu ambao wametangulia juu ya mambo ambayo yametokea hapo kati kusababisha wao kutoweka katika ulimwengu huu ambao tupo. Tuendelee kuwaombea wapumzike mahali pema peponi, ili tuendelee kuwa na amani ya mioyo. Umeona amani ya mioyo, tukijua pia na kwamba hapa duniani tumekuja kutembea tu, makao yetu sisi sio hapa, na hapa ni wapitaji. Na humo ndani leo niko na ugeni mzito sana, lakini kubwa kuliko ambao tutakuwa tunazungumzia siku ya leo ni kuhusiana na hayo hayo ambayo yamekuwa yakitokea, ambayo yameibuka hapo kati katika nchi yetu ya Tanzania, mataifa jirani, mataifa ya mbali, huko ughaibuni wamekuwa wakizungumzia sana sana. So ni hayo hayo, kitakachobadilika tu pengine ni mada ambayo itakuwa iko mezani, kwa sababu bado kidonda ni kibichi sana, bado mama ndo kwanza hata siku 5 za kuwa rais, yani bado ni mapema sana kufocus na vitu vingine. So we have to focus what we have now, what we are here, to focus navyo kwanza. Baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda tutakuwa tunazidi kufocus na vitu vingine. Nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification, ku make sure kwamba tuko pamoja kuanzia time hii hapa mpaka pale mwisho. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, niko na ugeni wa kushiba kabisa, ugeni wenyewe humo ndani kwa ajili ya kuchambua moja na mbili kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyanzo mbalimbali vya habari. Anyway, ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo ni mazuri, mambo ni mema kabisa. Ikiwa ni siku tena hii nyingine ambayo Mungu ametupa kibali ya kuiona.
Ndio.
Basi jukumu letu nasi ni kumhabarisha mfuatiliaji wa FETY Media kwa update ambazo zinazidi kutokea kila baada ya masaa kadhaa.
Sawa kabisa. Mji umezidi kuwa na yani mji umekuwa na mambo mengi sana, lakini mengi zaidi ya kibezi kwenye upande huu ambao tumepoteza baadhi ya wenzetu, tumepoteza sio kwa kusikia, kwa kuambiwa, tumeona pia katika mazingira mitaani kwetu misiba imekuwa ni mingi, kila mtu analia kwa lugha yake. Wewe kwa haraka haraka una lipi la kuzungumzia au una lipi la kuwaasa vijana na serikali pia kwenye masuala yanapotokea kama hayo, masuala ya kuprotest watu kufanya maandamano kwa moja au nyingine?
Kwanza nitoe tu pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao waweza kuwapoteza wapendwa wao, na taifa kwa ujumla pia limepoteza nguvu kazi. Kwa hiyo ni jambo ambalo halivumiliki. Ukiangalia sasa tunaelekea katika mwezi wa sikukuu, mwezi wa 12, mwezi ambapo jamii nyingi au familia nyingi huwa zinakutana kwa pamoja. Ikiwa ni mwezi kabisa wa sherehe kama tunavyojua sherehe za mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kupoteza wapendwa ni jambo gumu ambalo halivumiliki. Kwa hiyo ni kuwatia moyo.
Ile memory ambao walikuwa kwa pamoja katika sikukuu za hapa na pale, walikuwa wamezoea kuona wapendwa wako pamoja, lakini mwisho wa siku hawapo tena.
Hawapo ukizingatia tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo hizi sherehe huwa zina noga zaidi ikiwa familia imekutana kwa pamoja kusherehekea. Lakini sasa kuna familia tayari kuna wapendwa wamepungua. Kwa hiyo ni jambo la pole na pole kwa taifa kwa kupotelewa na nguvu kazi. Ukizingatia vijana ni nguvu kazi na walioathirika zaidi ni vijana. Kwa hiyo wengine walikuwa kwenye shughuli za hapa na pale, lakini hayo yakawakumba. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni ajali. Kwa hiyo tu ni pole kwa taifa, ni pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wapendwa wao wametangulia mbele yake.
Sawa kabisa. Kuna hili jambo ambalo limezuka kwa mtandaoni, kila mtu akilizungumzia kwa upande wake, lakini na mimi nikasema hapana, kutokana na FETY Media ni media ambayo ipo kwa ajili ya kukusanya data, kukusanya habari tofauti tofauti. Nikasema ngoja niilete na hii kuhusiana na msanii wetu huyu mkubwa tu kutoka hapa nchini Tanzania, si mwingine huyu bali ni Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz inaonekana kama amepitia hali fulani ya sintofahamu. Kuna hali ambayo imekuja kuwashangaza wengi. Imekuwaje bwana? Ghafla namna hii. As you remember, Diamond Platnumz, kama ulikuwa umefuatilia katika page yake ya Instagram, alikuwa yuko na followers milioni 18.8, lakini baada ya muda kidogo ya haya walikuwa wametokea, inaonekana watu Wengi amepoteza, na ukiangalia currently our followers ni milioni 18.7, yani milioni 18 na milioni 18. Umeona eko ni milioni 18.7, lakini mwanzo alikuwa na milioni 18.8. Hivi pia imemkuta ndugu yetu hapa Diamond Platnumz kupungukiwa na almost kama followers 100,000.
Ukiangalia hii ni situation ngumu ambayo imewahi kutokea kwa wasanii na kwa msanii mmoja mmoja. Tukimzungumzia hapa Diamond Platnumz, tumeona amefanya mabadiliko kadhaa kwenye akaunti yake, kufuta kwanza zile posti za Chama cha Mapinduzi, posti ambazo alikuwa na perform kwenye matamasha mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi, amefuta. Sasa tayari dosari ilianzia pale. Sasa kama alifuta zile posti za Chama cha Mapinduzi, ni kwamba kuna watu tayari alikuwa ashaona kabisa hawajapenda uhusika wake kuhusika katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hawajapenda, aliona hilo na ndo maana akaamua kufuta. Sasa kufuta kwa nanilii kwa zile posti ni kama kuwatuliza wale mashabiki, lakini nahisi na wenyewe wamekataa ule upuuzi wa kubabaishwa kwamba sasa ameyafanya yote hayo,
Bendera kama ni bendera, kufanya bendera fuata upepo.
kwamba ameyafanya haya alafu anafuta posti ili kutunanilii. Sasa nahisi na wenyewe waka react kama kumuonyesha kwamba hiki kitu hatujapenda, kwa sababu mtu aki unfollow ni kwamba sasa kuna kitu hajakipenda kutoka kwako.
Of course.
Yeah. Kwa hiyo wamefanya reaction ambayo imeenda kwa moja kwa moja kwa msanii husika, kwa sababu angetaka kila mmoja arekodi afu aposti akinania akimsema, zile posti pengine zingine pengine asingeziona, lakini
Na pengine kuna ile kujiteleza, mtu kujikuta unapitiliza sasa.
sasa wameamua tu kufanya vile ili kumuonyesha reaction husika. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru kwa hao, lakini wacha niwakumbushe wadau wangu pia wa Fety Media hapa, kama ni mtu ambaye umekuwa na sisi sambamba kabisa toka hapo mwanzo mpaka hapa tulipofikia, I mean toka Fety Media inaanza mpaka hapa tulipofikia, nikumbushe kuendelea kusubscribe, kutani on notification kwa ndugu yangu ambaye bado huja subscribe wala kutani on notification. Hiyo itakuwezesha wewe kuendelea kwa muda wetu wa kwanza kuzipata habari zetu mara tu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Mambo ni mengi sana, tuendelee kwa pamoja tukisapotiana, lakini pia usisahau kwenye upande mzima wa comment, kucomment vile uwezavyo, kucomment kile ambacho unaona kiko sahihi kutokana na mada husika ambayo tunakuwa tumekuletea hapa hapa Fety Media. Tunakupenda sana, mpaka wakati mwingine, bye bye.